Afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe leo wamekutana na waandishi wa habari na wameweza kuzungumza vingi vinavyohusu klabu hiyo, hasa wakiweka wazi tarehe ambayo itafanyika siku ya wananchi ni tarehe 4 ambayo imewekwa, ukizingatia watoneo wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba walitangaza tarehe 3 mwezi wa 8 ndio siku ya Simba Day, lakini wananchi Young Africans rasmi wametangaza tarehe 4 kuwa ni siku ya wananchi, na wametangaza kwamba watacheza na timu kubwa ya Afrika Kusini kunako siku hiyo ya Wananchi Day. Lakini kingine ambacho Ali Shabani Kamwe amezungumza ni kuhusiana na watu ambao wanamlinganisha mchezaji wao mpya, tunamzungumzia Clatous Chota Chama, huku wakimlinganisha na mchezaji Joshua Mutale ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, lakini wao ni aina hiyo ya mchezaji walikwisha kumsajili miaka 4 ambayo imekwisha kupita, hivyo Chama hastahili kulinganishwa na mchezaji yoyote, hasa Mutale ambaye ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo zote ni tambo za Ali Shabani Kamwe kuwaendea wapinzani wao wa jadi, huku leo wakifanya makubwa zaidi kwa kuweza kusherehekea ujio wa Chama kunako klabu ya wananchi Young Africans. Wameweza kukata keki nyingi za kutosha zilizokuwa zina namba 17 ikionyesha namba ya jezi ya Clatous Chota Chama akiwa anavaa, lakini pia ikiwa na picha ya Clatous Chota Chama na kuiweka pale kuhakikisha tu kwamba wanaendelea kuadhimisha usajili wao mkubwa ambao wameweza kufanya kunako kikosi chao, akisema kwamba ni usajili wa hadhi kubwa sana. Ali Shabani Kamwe amewajibu watu ambao wamedauti namna ambavyo wananchi Young Africans wameweza kutambulisha usajili huo, namna ambavyo wamemtangaza Chama kama mchezaji wao mpya. Amesema wao wanafanya vitu kwa kuzingatia biashara, kwa hiyo hivyo ameweza kusema kwamba wana mipango mikakati zaidi ya kuja kufanya utambulisho mzuri ambao utawaingizia fedha kwa kumsajili Chama na utambulisho ambao utafanyika. Akatolea mfano Kylian Mbappe ambaye ametangazwa Real Madrid akiwa hana jezi ya Real Madrid, lakini zaidi akiwa nyumbani kwao. Hicho ndo kitu ambacho Ali Shabani Kamwe ameweza kukizungumza. Maoni yako ni yapi? Dondosha komenti yako hapo kwa namna ambavyo mambo yanavyoendelea katika mitaa ya wananchi Young Africans, lakini kubwa zaidi karibu uwe mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Kama bado hujaweza kusubscribe, uweze kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.